Vipi? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Ili kupata matukio na habari za usanii mbalimbali, lazima usubscribe kwanza chaneli yetu ya Ngoko TV, na hapo utakuwa ni wa kwanza kabisa kujipatia matukio na interview mbalimbali. Lakini pia niwaambie tu kwamba ambao hamkuwepo kwenye hii show pia mtapata uondo kupitia mimi, yani kupitia Ngoko TV na cabinet yake yote wanakuletea vitu ambavyo wewe vimekupita huko nyuma, leo ndo anakuja kuonyesha hapa, na utapata vitu ambavyo ni vizuri sana. Kikweli jana watu wameenjoy mno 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 mno, lakini hata wewe pia ambao uko nyumbani ukuweza kufika labda kutokana na matatizo, kutokana hivi na vile, usijali, mimi nipo. Kikubwa ni bando lako tu. Usisahau tu kusubscribe channel yetu, hapo utakuwa unapata mambo mengi, mambo kede kede kupitia Ngoko TV. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Pamoja sana. Nyuma ya kamera kuna Dead Production, bila kumsahau Leno. Yani namaanisha kwamba hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana, usisahau kusubscribe, kulike, pia kucomment. Shout out.
Mimi mkubwa wao, kwa nafundisha kila kitu, mixing, sound engineer, yote nahusika mimi. Hata ufungaji wa sound ndani nimefunga mimi, ambao nimefunga sound tofauti na siku zote ninavyofunga sound.
Okay, nilikuona kwenye show moja ya wanamitindo wiki iliyopita, lakini tena leo nimekutana na wewe kwenye show ya Family Party. Kwa nini unatumika sana wewe na sio wengine?
Hapana, MS System pia ni kampuni ambayo tunapangiana. Kwa hiyo nitaanza baadaye, mimi nafanya napiga mziki sasa hivi, baadaye tuanze show na tuanze shift na mwenzangu, atakuja mwenzangu dogo. Unaona eh? Kwa hiyo sio kama niko peke yangu. Mwanzo naanza mimi afu baadaye namwachia dogo naye pia anaenda, mimi napumzika. Kwa kweli ni kampuni. Tunapeana shift hivi, tunapeana shavu fresh.
Ni challenge kidogo. Hivi ukiachana na uvutaji wa sigara, ni kitu gani kingine ambacho unakivuta kila siku?
Sidhani, mimi sigara sivuti. Ila isipokuwa labda nafanya mazoezi kila siku asubuhi. Labda hicho labda ndio uvutaji wangu wa mashine.
Yaani umenielewa vizuri?
Je,
Inamaanisha kwamba ukiachana na uvutaji wa sigara, ni kitu gani kingine ambacho unakivuta kila siku?
ndio. Hakuna kitu kinachovuta kila siku.
Hamna kitu ambacho unakivuta kila siku.
Sivuti moshi yoyote.
Pamoja sana, tukumbushe kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa DJJ au Baba Kori.
Au sio? Na mimi ni Kiligo 24 wa Ngoko TV. Pamoja sana. Aisee, mimi ni Kiligo 24, nahitaji kufahamu kwa majina yako kidogo.
Oh, naitwa Laurent Lioba.
Unaitwa
Laurent Lioba au DJ Cypher.
DJ 5 Cypher.
Cypher. Yeah.
Sasa wewe unaizungumziaje show ya leo?
Show ya leo kwa kweli naona wamejipanga yani. Yeah, wamejipanga kwa kweli na sijajua, ngoja tuone muda unavyozidi kwenda tutaona wamejipanga vipi yani. Ila kikweli wamejipanga yani.
Kwa nini umekuja kwenye show?
Sababu ni family party, nimekuja ku
Wewe kama DJ, kuna ngoma gani ambazo huwa zinakupa vibe sana kwenye show?
Ngoma ni nyingi tu ambazo zinanipa vibe yani. Nyingi sana ambazo zinanipa vibe yani. Ila sasa South, ngoma za South fresh yani.
South.
Yeah, ngoma za South zinakuwa zina vibe kinoma.
Kwa hapa kibongo bongo unamkubali msanii gani?
Hapa kibongo bongo namkubali Harmonize. Yeah.
Kwa nini amekuwa Harmonize?
Kwa sababu nyimbo zake ziko current yani, tunasema ni za kisasa zaidi yani. Ambazo hata mtu ukisikia mfano kama Jeshi unaona kweli kwamba kuna ujumbe ndani yake pale yani. Kwa hiyo hamna shida yani. Kwa nyimbo zake.
Okay, pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana. Aisee, ni aje babu?
Shwari, mimi moja.
Nahitaji kufahamu kwa majina yako.
Kwa majina yale ni Mapambo.
Unaweza kuniambia kwamba kwenye show leo umeona nini?
Nimeona tumependeza.
Wewe umependeza eh?
Ndio.
Wewe utakuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa party kwa sababu wiki jana nilikutana na wewe kwenye party ya wanamitindo, lakini pia nimekutana leo na wewe kwenye party ya family.
Tuseme ni kawaida yangu. Mama moja naondoa stress, lazima mwili weke sawa. Lazima kushirikiana na wenzio. Kwa kila Kwa kila namna, kwa raha, kwa starehe, kwenye shida na kwenye matatizo pia, lazima mkutane kwa namna fulani. Kwa hiyo unapopata nafasi lazima utumie.
Kwa nini leo umekuja kwenye show?
Oh, nimekuja kumuunga rafiki yangu. Pili, nimekuja kumfai Ismail. Ili tatu, nimekuja kwa ajili ya kusapoti rafiki zangu jinsi gani tunavyopendana, na pia najua ninapendana kwa umoja, lazima niwakuje kuhudhuria pamoja na show.
Okay, pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana. 24. Leo niko katika party ya family. Nimehudhuria katika hii party na kuna vitu vingi ambavyo viko tofauti. Hapa niko na MC moja hivi, sijamfahamu lakini kwa majina yake. Naomba unikumbushe kidogo kwa majina yako.
Asante, mimi naitwa MC Jonas. Kimsingi niko hapa Sengerema mjini nafanya kazi ya MC na mambo mazuri mtaona baadaye zaidi utakapozidi muda utakavyozidi kuendelea. Asante.
MC, wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na vibe kwenye show kama hizi?
Short cha kwanza kabisa ambacho kinanifanya mpaka nakuwa na vibe ni kwamba wanasengerema tayari wameshaelewa nini maana ya show, lakini vivyo hivyo pia wanasengerema tayari wameshaelewa kwamba unapoandaa party lazima watu wahudhurie kwa wingi, lazima mtu ajifeel vibe. Unajua sisi kama vijana ni kazi ya taifa, tunapofanya kazi muda mwingi sana mchana tunahitaji muda wa kupata kurelax, hususan weekend kama hivi. Kwa hiyo nashukuru sana ambao wanakuwa ni waandaaji wa party kama hizi, mambo yanakuwa ni vizuri kabisa, namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Unawaahidi nini watu ambao wamehudhuria show ya leo?
Mimi nawaahidi tu wasubiri mambo mazuri yanakuja. Unajua tunasema kwamba good things never, yani tunasema kwamba yani nawaahidi mambo mazuri, wasubiri tu mambo mazuri chini ya MC Jonas, mambo ni mazuri kabisa. Niko na Devi, mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo ni kuahidi tu mtazamaji pia ambao unatazama mkanda huu kwa sasa, unatazama sasa hivi kupitia Ngoko TV, nikwambie usiwaze, mambo yote yako sawa, mambo yako terefu, mambo ni mazuri kwa kweli. Na nakwambia usiondoke pia. Angalia mambo mazuri yaliyofanyika ndani ya Family Party usiku wa leo tarehe 11 ya mwezi wa 12 2020. Mambo yalikuwa ni very kidogo.
Okay, bwana, hii ni Family Party na Family Party kikweli huku kumebamba na kumenoga. Show ni ya kibabe kabisa, show ni ya kijanja. Niko na MC wangu hapa. MC wangu, wewe una utofauti gani na ma MC wengine?
Cha kwanza, tofauti na MC wenzangu, nachokijaribu kifanya ni kwamba my physical appearance lazima iwe tofauti. Licha ya physical appearance lazima nisikopi vitu ambavyo tayari watu wameshazoea. Cause natamani kuona ukimwangalia MC Garabi yuko tofauti na MC Pilipili, ukimwangalia MC Magoma yuko tofauti na MC Jonas, hivyo yani natamani Sengerema tumezoea kumwona MC Bwilia, sio MC nani. Natamani nibadilishe Sengerema kiasi kwamba hata ukiniona mimi MC Jonas unakuwa umeona MC mwingine tofauti kabisa na MC ambaye tumemzoea Sengerema, vitu kama hivyo.
Okay, pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare pia kucomment. Pamoja sana babu. Mambo vipi? Mimi ni Kiligo 24 wa Ngoko TV. Sasa mambo vipi?
Safi.
Umependeza?
Asante.
Nataka kufahamu kwa majina.
Naitwa Mary.
Mary.
Ndio.
Mary, unaionaje show?
Show naiona iko vizuri, imependeza na ukumbi umependeza na watu wamependeza.
Unaweza nikumbusha kwamba huu ni usiku wa nini kweli?
Ni usiku wa family party.
Family party.
Ndio.
Kwa upande wako family party imekaaje?
Imekaa vizuri kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, kwa sababu nilikuwa na taarifa toka zamani na nimejiandaa mpaka sasa nimefika hapa. Nimejiandaa.
Unayazungumzaje mapambo ya leo?
Mapambo ya leo yako vizuri, yamependeza, yanavutia. Kiukweli wamejitahidi, wako vizuri.
Kikweli imependeza sana. Labda nikuulize nani ambaye amekuvalisha hizi nguo?
Designer ni mimi mwenyewe. Japokuwa nimempekea fundi tu kushonea, lakini design huwa na design mwenyewe.
Unataka kuniambia ni nguo ya kushona?
Ndio, ya kushona.
Ni maajabu sasa. Mbona niambia hapo upande wa pili? Soka ni hatari, yani Samkidi ametoka ndo stejini sasa hivi kuperform hapa na niko naye hapo mbele. Haiwezekana mambo ni aje.
Poa sana kwa watu mwanangu.
Poa kabisa. Show mwanangu imekuwaje?
Show imekaa poa, imekaa poa sana, nimefurahi leo, watu wamekuwa na vibe, sio kama show zilivyokuwa za mwanzo, ila show ya leo ni nzuri, nimefurahi, nimeenjoy.
Kwa nini leo umeamua kuja na suti mwanangu?
Hii ni family party, unajua unaendana unavaa kutokana na matukio, kutokana na matukio maalum. Hii ni family party, ndio maana nimevaa kama hivi, lakini kama ilikuwa ni vitu vingine vingine nitavaa kwa design nyingine. Yes, unaelewa?
Mimi unajua hii style ambayo iko kichwani kwako ni style gani?
Hii style haya, hapana, mimi kusema kweli jina ya style sijui, lakini ni vile tu kama nimebuni tu nisuke hivi nitapendeza. Ya, ndio hivyo.
Unajua wewe ni msanii. Labda kuna msanii gani ambaye anakupa changamoto au amekupa changamoto kwenye show ya leo?
Msanii aliyenipa changamoto sijamuona, sijamuona aliyenipa changamoto. Japokuwa wote wamefanya vizuri, lakini sijaona aliyenipa changamoto.
Okay, unaizungumzaje wewe party?
Party ni nzuri na izungumzia poa, ni nzuri sana, tunaona yani watu wamependeza na nini. Party ni nzuri mno, party ni nzuri sana.
Mashabiki leo wamekakaaje?
Mashabiki wamekaa poa, vibe nzuri, mimi mwenyewe nimeenjoy, nimefurahi. Ndio maana naona mimi mwenyewe hapa na fly fly na fly na enjoy mpaka nimeamua kubaki kwa sehemu kama hii yani.
Labda nikuulize tu Samkidi, wewe modo wako ni nani?
Modo wangu. Mimi modo wangu msanii ambaye waga nampenda sana ni Rich Mavoko, ndio msanii ambaye waga namfuatilia sana na msanii ambaye waga nampenda. Rich Mavoko.
Okay, pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Karibu sana.
Toshatoka location, nachotaka kuposti nione alaki kama yote, hata usipo like we comment wajisikia poa.
Kama unavyoona watu wamekaa wamependeza, watu wanacheza, watu wanaburudika. Hii ni Ngoko TV ndio nakufikishia habari kama hivyo unavyoona, na hizi ni pande za MAYENGELA. Bwana, huku tumekiwasha na huku kila kitu kinafanyika kama kawaida, kwani kila mtu amedamshi, kila mtu ana kwake. Hii ni family party na sio nyingine, ni pande za MAYENGELA ndio tunakiwasha. Kama hivyo unavyoona watu wanaenjoy, watu wanacheza, wanakula burudani zao pamoja sana. Usisahau subscribe channel yetu Ngoko TV, pia kucomment, kulike, share pamoja sana, au sio? Ndio tujumuike pamoja jamani. Unaona kama mimi mwenyewe ninapochukua muziki Tunaendelea kufanya mambo yetu ndani ya Ngoko TV. Party kama hizi bana sio za kukosa jamani, Tunafanya mambo yetu huko ndani na kila kitu kina damsh. Watu wako vizuri sana. Nikitazama pande nyuma ya kamera hapo ni David pamoja sana, au sio? Watu wameenjoy sana. Na hii ni Ngoko TV pamoja sana, au sio? Shout out.